J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Yes, hao ni mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa wameanza kujitokeza walau kwa uchache katika dimba la Benjamin Mkapa, dabi ya Mzizima dhidi ya Azam FC. J&R Mtita TV tuko hapa kwa ajili ya matukio yote. Huyu hapa atajitambulisha kwa majina mwenyewe ni nani. Mambo vipi?
Bwana, mambo poa.
Shwari kabisa.
Alhamdulillah.
Bwana, mapema sana umefika katika dimba la Benjamin Mkapa katika viunga vyake.
Yeah.
Unategemea baadaye 12 na dakika 15 kwenda kutazama mchezo huu. Lakini mpaka hivi sasa mashabiki hamjajitokeza kwa wingi tofauti na siku za nyuma. Utajitambulisha kwa majina then tutajibu swali moja kwa moja.
Kwa jina naitwa Mr. Kamshange, mjukuu wa King Majuto, nikiwa nyumbani Tanga, lakini nipo Dar es Salaam Mbagala Mission. Kwanza kama unavyoona mashabiki wanakuja na wengineo ambao bado hawajafika wanajiandaa kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ya kuitizama Simba dhidi ya Azam. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Simba ipo freshi na mashabiki watajaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, japokuwa ni asilimia chache ambao mashabiki watakuja na jezi, asilimia 20 watafika hapo, na asilimia 80 basi ni wale ambao watu wanafiki ambao watakaokuja kutusapoti sisi ama kuwasapoti Azam sisi kufungwa. Yeah.
Sasa kwa hiyo wategemea wengi ambao watafika asilimia nyingi 80 watakuwa wale sio mashabiki wa Simba Sports Club.
Ni mashabiki tofauti. Wengine wa Azam, wa Yanga na wengineo ambao watakaokuja siku kutilia mikono ya husda ili sisi tuweze kupoteza, tuweze kurudi nyuma na aweze kutucheka. Lakini mimi niwaambie kwamba siku hii ya leo, hii ni siku ya Simba, hii ni siku ya dabi, hii ni siku ya Mzizima, ikiwa hapa watu wanasubiria dabi hii ya Mzizima katika uwanja Benjamin Mkapa. Tunahakikisha kwamba leo tunachukua alama tatu na tunaweza kuondoka nazo. Azam atusubiri kwanza, akae pembeni.
Sasa tubaki pale pale kwanza, kwa nini unaamini mashabiki wa Simba mtofika wengi?
Mashabiki wa Simba kuto kufika wengi ni kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo zinazojitokeza katika timu yetu, na kila mtu anafahamu kwamba Simba kila msimu, na ikiwa msimu huu ni watatu, msimu mmoja wanakuja makocha wawili wawili, timu haifanyi vizuri. Timu itakapofika sehemu ambapo ni sehemu nzuri, basi unakuta Simba inashuka. Wachezaji wanakuwa wanajituma, lakini kama hawajitumi, kama hawalipwi. Lakini sasa tunasema ndio mpira na ndio timu yetu na ndio wakati wetu huu. Mashabiki tusilaumu, kwa sababu hata wenzetu walipitia milima na mabonde, walipitia wakati mgumu, na walikuwa wanasema hii Yanga ni ya kwetu wenyewe, tumependa wenyewe, acha ituue. Ikiwa ipo nafasi ya pili, hata sisi tukiwa ni wakati wetu ambao tuliokuwa nao, wakati wa mateso, wakati wa ambao si wa kuangamizwa. Sasa tujipe mioyo mashabiki kwamba ni wakati wetu. Ikiwa timu inafanya vibaya, inafanya vizuri. Kwa hiyo mashabiki ni waombe tuje kwa wingi katika uwanja Benjamin Mkapa kuisapoti timu yetu.
Sasa Juma Mgunda mchezo wake wa dabi huu, dabi ya Mzizima, akiwa huu ni mchezo wake wa 4 kama sikosei tangu akabidhiwe timu baada ya kuondoka kocha Abdelhak Benchikha. Tulimuona pale Lindi alipata sare, tukamwona kwenye mchezo wa pili ambao alishinda, mchezo wa tatu pia ameshinda. Huu ni mchezo wake wa 4. Unategemea kuona nini kwenye dabi ikiwa dabi ya kwanza Abdelhak Benchikha alipata sare?
Kwanza mimi niweze kumpongeza sana Juma Ramadhani Mgunda, baba yangu, ikiwa ni mtoto wake Kamshange, nipo Tanga naye ni mtu wa Tanga. Ni kocha mzuri, ni kocha ambaye anaweza kuwapangilia wachezaji wake na kumtambua mmoja hadi mwingine. Kila mmoja Juma Mgunda ana upeo wa kumtambua Mchezaji upeo wake, sawa, akili yake na elimu yake, si unanipata? Anamkonvinsi mchezaji mpaka anarudi katika hali yake ambayo anaitaka Juma Mgunda. Kwa hiyo nadhani tumeona kwamba msimu nani mechi ambayo tuliocheza pale Namungo Lindi, na tukaja tukacheza Mtibwa, tukaja hawa ndugu zetu wa Tabora. Kwa hiyo Juma Mgunda kashaanza na Namungo na amewapanga watoto ambao walikuwa hawachezi, kashajua kila mmoja nani ambaye anataka akave nafasi ya kwanza na ni nani ambaye anataka awe nafasi ya pili. Kwa hiyo Juma Mgunda upeo huo anao, na ni kocha ambao anahitajika kwanza apewe timu kwa muda, watu wamwache kabisa ili timu aweze kuweka vizuri, na hata pia akabidhiwe moja kwa moja awe kocha wa Simba Sports Club.
Sawa sawa.
Sio unanipata?
Nakupata.
Juma Mgunda uwezo huo anao, anajua kuwatambua wachezaji. Lakini kitu kikubwa ambacho Juma Mgunda hapa Tanzania kuto kupewa ukocha mkuu katika klabu ya Simba, dharau. Ni mzawa. Atakapokuwa yeye ana kauli, nataka mchezaji huyu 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 huyu, Juma Mgunda yeye watu watamdharau. Hawa viongozi ambao ni wa ngazi nyingine, bodi ya usajili wa Tanzania, watamdharau. Kwa hiyo hatofika mbali.
Kwa viongozi ndio wanaleta dharau.
Wataleta dharau kwa Juma Mgunda. Lakini Juma Mgunda ni kocha ambaye anatakiwa awe kocha mkubwa kwenye timu ya Simba Sports.
Sawa sawa kabisa.
Sura nipata vizuri? Kwa hiyo tumwachie. Na hii leo ikiwa ni dabi ya Azam dhidi ya Simba, Juma Mgunda anaipeleka nafasi ya pili Simba Sports Club kwa kipigo cha mbwa mwitu, kwa kipigo takatifu. Mashabiki wote watarudi katika ile hali ambayo ni ya mwanzo ya Juma Mgunda, watarudi. Na nadhani kila mmoja atafurahi na Juma Mgunda jinsi anachokifanya katika Simba Sports Club.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.